Yes, karibu sana kwenye Entertainment Zone tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kiburudani ambazo zinaendelea kutokea na zitakazotokea kwenye mitandao ya kijamii. Update zote ambazo zinakuwa zinatokea huko, mimi nakuwa nazikusanya naziweka juu ya meza yangu ya habari za burudani, alafu nazileta kwako kwa utaratibu maalum. Mdogo mdogo utaendelea kujua mambo mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea hapa mjini, usio bana. Yes, we make sure unakuwa karibu na sisi. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha habari zetu kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Bwana, bila shaka umekutana na hii video ambayo unaiona hapa ikimuonesha Haji Manara. Ilikuwa ni siku ya juzi pale kwenye Swahili Kids ambapo CEO ama WCB pamoja na Diamond ambaye ni CEO walikuwa pale kwa ajili ya kumtambulisha msanii mpya ambaye amesainiwa kwenye recording label hiyo, anafahamika kama D Voice. Ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kumtambulisha msanii huyo, lakini pia kwa ajili ya uzinduzi wa album yake ya kwanza, kukiwa na performance, kukiwa na party na sherehe za hapa na pale, ili kusudi kuweza kumpeleka mjini bwana mdogo D Voice ambaye aliwahi kuwa msanii wa nyimbo za Singeli. Hatimaye siku juzi, yes, alimwaga wino na akatambulishwa rasmi mbele ya umati wa watu wengi zaidi pale the Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Yes, Haji Manara kamera zilimnasa akionekana akiwa na binti ambaye ni superstar kutoka kiwanda cha Bongo Movie, anafahamika kama Zaylissa. Zaylissa tunafahamu ni mwigizaji kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini pia aliwahi kufunga ndoa na msanii wa Singeli Dulla Makabila. Yes, ni ndoa halali kabisa, na lakini baada ya muda mfupi wakawa wametengana, vurugu za hapa na pale. Sijui kama talaka zote zimekushatoka ama inakuwaje, lakini taarifa ambazo zipo hivi sasa hawako pamoja. So siku ya juzi walionekana wakiwa na bwana Haji Manara huku wakiselebuka, lakini pia pozi zao na namna alivyokuwa wamekaa ilikuwa inaonyesha kabisa Zai ilikuwa sio pozi za watu wa kawaida. Watu wengi wakaenda mbali sana akasema hizi ni pozi za kimahaba, hizi ni pozi za watu ambao wako kwenye huba, wako kwenye mapenzi mazito, na hilo halipingiki, kwani siku za hivi karibuni Haji Manara ametengana na wake zake wote kuanzia Rushaynah pamoja na yule mkubwa, kwa hivi sasa hawako pamoja. Yes, na hizo ndio taarifa ambazo zipo. Najua bana, taarifa huwezi kuzizuia. Zikiamua kuvuja zinavuja tu na zinawafikia watu. Ndio maana unaweza kuona namna ambavyo yuko huru, anajiachia na walembo wengine kama kina Zaylissa na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ule upande mwingine kule hakuna chochote ambacho kinaendelea. Hivyo jamaa yuko free. Yes, hii imeibua minong'ono mingi sana kwenda kwa aliyekuwa mume wake Dulla Makabila, ambaye kwa hivi sasa sijajua anafikiria kitu gani, lakini Haji Manara ameendelea kujinasibu na kuwa uhuru sana na binti huyu. So maana yake kuna kitu hapa kitakwenda kutokea. Tutegemee kuona ndoa nyingine Haji Manara ikifungwa na huyu binti Zaylissa. Haji Manara ana ndoa kibao sana mpaka hivi sasa, anafunga ndoa na zinavunjika. Amekuwa yuko hivyo, labda sijui shida ni nini linakuwa inasababisha hivyo, au sio bana? Yes, hizo ni dondoo tu, hizo ni story tu kutoka huko mitandaoni. Yes, kupitia hapa Sport Zone mimi nahakikisha nazisogeza. Wewe cha msingi endelea kutega sikio, endelea kutufuatilia, tutizame kupitia YouTube channel ya Mashwishu TV, the brand of East Africa. Tutahakikisha tunakusogezea kila habari, kila wakati na kila sekunde. Fanya hivyo tu, bonyeza button na subscribe. Chini ya video hii itakuwa na alama kengele, bonyeza alama kengele alafu tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni the brand of East Africa, Mashwishu TV.